Siku na wakati mwingine kwako wewe mpenzi mtazamaji wa Chess Online Media. Hii hapa ni Scholars Hub na hapa tulipo ni maeneo ya Gongo la Mboto, kituo kinachoitwa Mzambarauni, ndani ya shule inafahamika kama Mwanazuoni. Kwa nini tuko hapa? Ni jadi yetu sisi Scholars Hub kujumuika na kuzungumza na wanafunzi tofauti ndani ya Tanzania, shule tofauti tofauti. Karibu sana wewe mpenzi na mtazamaji wa Chess Online Media. Jina langu ni Tom Santana, karibu sana. Na hapa ndo nimeingia ndani ya shule kama nilivyoambia wapenzi na watazamaji wa Chess Online kwamba leo tupo Gongo la Mboto, maeneo ya Mzambarauni, shule inafahamika kama Mwanazuoni Academy, na hapa ni jengo la utawala na tumebahatika kumpata mwalimu Masa, mwalimu akiwa katika kazi zake za hapa na pale. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, habari za kwako?
Salama.
Pole na majukumu.
Nashukuru. Karibuni sana.
Mwalimu, wewe ndo tumekukuta hapo ofisini, hasa tungependa kufahamu kwamba wewe ndo mtawala wa shule ama vipi?
Mimi ndio mkurugenzi wa Mwanazuoni Academy na niko na mkurugenzi msaidizi, lakini walimu wengine wako madarasani.
Jina la shule inaitwa Mwanazuoni. Nini maana ya Mwanazuoni?
Mwanazuoni maana yake ni kwamba ni watu waliosoma sana, watu ambao wanafikiria kwa ajili ya jamii. Ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya jamii katika kusaidia jamii kwa kuangalia jamii ina hali gani na matatizo gani na kuweza kufikiri suluhisho la matatizo ambayo inaikabili jamii. Kwa hiyo baada ya kukaa na kutafakari sana, tukaona tuanzishe hii shule ambayo itaitwa Mwanazuoni Open School au Mwanazuoni Academy, kwa maana ni kwamba lengo kubwa ni kuisaidia jamii kutatua matatizo ambayo inaikabili.
Na mchango wenu kwa jamii mpaka sasa mmefikia wapi?
Mwanazuoni ina mchango mkubwa. Juhudi za kuanzisha Mwanazuoni zilianza mwaka 2019, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu mwezi wa pili 2021 tumepata usajili. Lakini mchango ni mkubwa kwa maana ni kwamba watoto wengi, wanafunzi wengi ambao labda wamefeli kabisa, sisi huwa tunapokea aliyepata 0, aliyepata 4, aliyepata 3 tunapokea kwa maana ya michepuo ya QT shule. QT kwa maana ni kwamba mwanafunzi anasoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja na form 3 na form 4 kwa mwaka mwingine. Kwa hiyo elimu ya sekondari anaipata kwa kipindi cha miaka miwili. Lakini pia tuna program ya A level ambayo badala ya kusoma miaka miwili, sisi kwetu anaweza akasoma tu mwaka mmoja na akafanya vizuri.
Kwa wazazi wengi wamekuwa hawaamini sana hivi vituo kwamba wanahisi ni watu tu wana kwenye harakati za kutafuta pesa na nini. Wewe una kipi cha kuambia?
Kwa kweli ni fikra ambayo si sahihi kama wanafikiria ni kwamba sisi tunatafuta pesa, kwa sababu kama ni pesa ambayo inatolewa hapa ni kidogo sana, shilingi 30,000 kwa mwezi ni pesa tu ambayo unaweza labda inaishia kulipa pango na nini. Hakuna pesa. Sisi tumejitoa kwa ajili ya umma, kwa ajili ya jamii, kuisaidia jamii pale ambapo imekwama. Kwa hiyo imekuwa ni suluhisho kubwa kwa maana ya wanafunzi ambao pengine walishindwa kuendelea na shule za sekondari au shule za umma kwa sababu moja au nyingine, imekuwa ni suluhisho lao kuja hapa na kuendelea na kisha kufanya vizuri, pengine wanafanya vizuri zaidi kupita hao wengine.
Kwa ufupi, ambaye ataisikiliza na kutamani kufahamu Mwanazuoni ilipo, una kipi cha kuambia?
Mwanazuoni iko Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye pengine ananisikiliza hapa, ananitazama, atupigie kwa mawasiliano 0784 52 50 15. Kwa tupigie au njoo hapa Gongo la Mboto tuje tujadiliane vizuri, Kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, maendeleo ya taifa letu.
Nashukuru kwa muda.
Kazi iendelee.
Asante. Mwalimu, habari?
Salama za leo.
Nzuri sana. Mwalimu, nimeambiwa ndo mkurugenzi msaidizi, si ndio?
Ndio. Naam.
Unafahamika kama mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Makene. Mwalimu Makene naitwa.
Unafundisha masomo gani mwalimu?
Mimi ni mwalimu wa history na Kiswahili pia.
Watu wengi wameonekana wakikimbia wa masomo kwa shule hizi zetu, wanasema kwamba mambo ya arts hayana nani manufaa kwao. Ni kwa nini hasa unadhani?
Ni mtazamo potofu tu, lakini kimsingi masomo ya arts ndio masomo mepesi kwa vijana walio wengi, na hasa wale ambao wameshindwa kuendelea na masomo kwa shule za serikali.
Na mchango wa wanafunzi wenu hapa ndani ya Mwanazuoni kwenye masomo yako ukoje?
Mchango wanafunzi wetu kwa ujumla katika masomo hayo wamekuwa wakifanya vizuri, kwa sababu tumekuwa tukijitoa kwa hali na mali katika kusaidia kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Unadhani ni sababu zipi hasa ambazo hupelekea wanafunzi kuyadharau hayo masomo ambao wanasema kwamba ni masomo ya sanaa?
Ni mtazamo tu uliozuka kuwa ili uonekane umesoma lazima uwe umesoma sayansi, lakini kimsingi taifa linahitaji watu wote katika nyanja zote ili kuweza kutoka pale tulipo. Kwa hiyo taifa linahitaji watu wote. Mfano masomo ya sanaa tunaandaa watu ambao ni wanasheria, lakini pia waandishi wa habari na fani zingine nyingi. Kwa hiyo nchi haiwezi ikaendelea kwa kusoma sayansi peke yake. Tunahitaji watu katika nyanja zote.
Nashukuru mwalimu kwa muda wako, nashukuru.
Asante, asante.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Chason Online Media. Kama nilivyokuambia, leo nipo ndani ya Mwanazuoni Secondary School na niliojumuika nao ni baadhi ya wanafunzi tukijadili mada inayosema kuwa sababu ambazo zinapelekea wanafunzi wengi wa Kitanzania kufeli ni zipi. Tusikie wanafunzi ndani ya shule ya Mwanazuoni wana lipi la kuchangia kwenye mada. Ndio vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Mada inasema sababu ambazo zinapelekea wanafunzi wengi kufeli. Sijui umesikia?
Yeah.
Una lipi la kuchangia hapo bro?
Kwa majina naitwa Daniel Berere John, ni mwanafunzi wa Mwanazuoni na inapatikana Gongo la Mboto. Ningependa kuchangia kwa kusema kwamba migogoro ina nafasi kubwa ya kusababisha mwanafunzi kufeli kutokana na mwanafunzi kuwaza kwamba future yake itakuwaje na kukosa amani katika familia yake. Asante.
Unadhani familia zote ambazo zina migogoro ndo huongoza kwa wanafunzi kufeli? Kwa sababu tunaamini kuwa familia nyingi ambazo zina migogoro wale watoto wanapatikana ndani ya familia ndo huwa na hasira kwamba ya kufanya kitu ili asaidie familia yake.
Hapana.
Asante bro. Huyo alikuwa ni miongoni mwa mmoja wa wanafunzi akisema kwamba migogoro ndani ya familia ndio sababu kubwa ya kupelekea wanafunzi kutofikia malengo yao ama kufeli. Bro vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawa. Mada inasema kuwa sababu zipi zinazopelekea wanafunzi kufeli? Una lipi la kuchangia hapo kaka?
Asante. Kwa majina naitwa Isaya Tadei Mwaruka. Nasoma shule ya Mwanazuoni Academy ambayo iko Gongo la Mboto. Sawasawa na mada, nina la kuchangia ambalo ni sababu kubwa inayochangia wanafunzi kufeli, mojawapo ni makundilika. Makundilika kivipi? Kwamba mwanafunzi anakuwa na rafiki ambaye si rafiki mwema kwa maana ya ujenzi au kijenzi kitakachomjenga yeye kufikia mafanikio yake kielimu. Hivyo anafeli kuchagua marafiki wema na kufuatana na marafiki wabaya. Hasa ni hilo. Asante.
Unadhani kila aliyekuwa na rafiki mwema amefanikiwa?
Wengi wao wanafanikiwa kwa sababu rafiki mwema ni yule anayekuwazia mema, kwa lazima atafanikiwa, ni kwa asilimia kubwa.
Kuna wanasema kwamba yule ambaye always ambaye anaona mafanikio kwako ndo anayekuombea mabaya. Wewe unasemaje kwenye hilo? Manake kama wewe umefanikiwa na rafiki yako ni mwema hajafanikiwa, unadhani kuna nini kitaendelea hapo kati?
Nafikiri tunajua mafanikio yanaongozwa na Mungu. Sasa suala la Mungu ni kupanga hiyo Hayo mafanikio ya huyo mtu ili aweze kufanikiwa. Sasa siwezi kusema wote watafanikiwa kwa sababu wanatuwazia mema, ila ni Mungu amempangia nini huyo mtu kama tunu yake. Hivyo
Nashukuru.
asante.
Sababu ambazo zinapelekea wanafunzi wengi kufeli ama kutofikia malengo yao ni zipi? Hiyo ndo mada tunayojadili hapa ndani ya Mwanazuoni. Dada habari?
Nzuri, nzuri.
Za kwako? Upo poa?
Niko poa.
Mada inasema sababu zinazopelekea wanafunzi wengi kufeli. Una lipi la kuchangia hapo dada?
Kwa jina naitwa Asia Joseph, nasoma Mwanazuoni Sekondari kidato cha tatu. Sababu ambayo inapelekea wanafunzi kufeli ni ukosefu wa walimu mahiri. Ni pale ambapo wanafunzi wanakuwa mashuleni wanakosa walimu wale mahiri ambao wanaoweza kuwafundisha masomo ambayo wanahitaji. Hiyo pia ni sababu pia inayosababisha wanafunzi kufeli.
Sawa dada, unadhani kila shule yenye walimu mahiri hamna wanafunzi ambao wanafeli?
Wapo ila ni baadhi, maana inategemea na walimu wanaofundisha na ufundishaji wao ukoje.
Shukuru dada. Dada habari?
Nzuri.
Za kwako?
Salama.
Mada inasema kuwa sababu zipi hasa zinazopelekea wanafunzi wengi kufeli. Una lipi la kuchangia hapo dada?
Okay. Kwa majina naitwa Sharifu Hussein Bashir kutoka Mwanazuoni Sekondari. Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba hii mada ni nzuri na imeletwa kwa kutufundisha sisi kama sisi wanafunzi na wazazi wetu nyumbani. Ya kitu ambacho kinasababisha wanafunzi wengi kufeli ni kuwepo kwa wanafunzi wengi katika darasa moja. Mashule mengi hasa hizi shule za kata kuna kuwaga na wanafunzi wengi ambapo mwalimu akitoa assignment anashindwa kupitia mmoja baada mmoja, anapitia pale mbele tu ili kuona kwamba wamefanya vizuri. Basi wawili watatu waliowapitia hapa mbele watakuwa wamewakilisha wengine. Mimi naweza kusema kwamba hicho ni chanzo cha kuwafanya wanafunzi baadhi kufeli. Na pia naweza nikasema kuna ni matumizi ya madawa ya kulevya. Matumizi ya madawa ya kulevya kweli inasababisha wanafunzi wengi kufeli kwa sababu mwanafunzi hawezi kumaster vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaweza ukatumia madawa ya kulevya at the same time ukiwa unaenda shule. Ukitumia madawa ya kulevya obviously akili yako inakuwa inakuwa discharged. Kwa hiyo naweza kushawishi kwamba wanafunzi tuache kutumia madawa ya kulevya.
Dada, tumerudi kwenye maoni ambapo tulikuwa tumejadili mada inayosema kwamba sababu zipi zinazopelekea mtoto wa Kitanzania kufeli. Una mchango upi hapo kwenye hiyo nani mada nani point iliyokuwa umechangia?
Maoni yangu ni kwamba walimu waajiriwe ili waweze kuwa wanafundisha vizuri katika shule mbalimbali, na pia sapoti ya wazazi. Sio pale ambapo mwalimu anakuja kukuletea mashtaka kwamba mwanao amefanya kosa fulani. So mzazi unatakiwa uwe una karibu na mwalimu ili uweze kutatua tatizo linalomsibu mtoto. Ndio hicho tu.
Wewe wazazi wanakufuatilia vizuri na unafanya vyema.
Vizuri.
Hongera sister, hongera. Bro, narudi tena kwako kwa mara ya pili. Maoni yako ni yapi kwenye mada iliyokuwa inasema kwamba sababu zipi hasa zinapelekea wanafunzi wa Kitanzania kufeli?
Sawa. Maoni yangu ni kwamba wanafunzi tuache makundilika kwa sababu yatatuharibia target zetu au malengo yetu ya kufikia elimu ama mafanikio ya juu.
Of course mimi naweza kusema kwamba serikali iongeze juhudi au iwekeze katika kujenga shule nyingi katika kata moja. Kwa mfano shule katika kata moja kuwe na angalau shule 4 za msingi na sekondari, ndio ili watoto wapungue katika shule moja waende katika shule nyingine, ili wakifundishwa wanashika kwa haraka na mwalimu hawezi kukagua kagua anapopita katika madarasa hivi. Of course ni hilo tu.
Kwa mchango wangu kwamba familia nyingi ipunguze migogoro kutokana wanafunzi asiwe na mawazo mengi kufikiria jinsi gani ya kuisaidia familia yake, na asiwe ananyimwa zile haki za kusema kwamba nimefeli wapi, mchango wangu ni nini, na kuuliza maswali wazazi mbalimbali nayo yatakayoweza kumjenga katika maendeleo yake ya shule.
Nashukuru sana kaka kwa muda wako. Na hao uliokuwa unasikiliza ni wanafunzi Baadhi ya wanafunzi ndani ya shule ya Mwanazuoni tukiwa tunajadili mada inayosema kwamba sababu zipi hasa zinapelekea watoto wa Kitanzania kufeli. Umesikia maoni na mchango na sababu ndani ya ambacho anaelewa ndani ya mada. Ulikuwa na Tom Santana na hii ni Chess Online Media kwenye Scholars Hub. Watulivu ni wale wa juu. Hapa namuona sister bari.
Nzuri.
Za kwako.
Nzuri.
Upo kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Hapa naona upo na concept of geography, ndio somo lako pendwa.
Nalipenda.
Nina swala jogi dadangu, nikuulize.
Uliza.
Kuna swali linasema kwamba essentials of a good map.
Ambazo ni key, title, frame, scale and compass direction.
Unataka kuwa nani dadangu ukimaliza?
Pilot.
Hongera sana sister.
Asante.
Bwana bro, vipi?
Fresh.
Kama kaa mambo yanaenda.
Kama yanaenda.
Naona unapiga hii ni history.
Yeah.
Inapanda she.
Kidogo.
Unazingua. Uko nikupe swali sio?
Yeah.
Nikikuuliza external migration unaweza ukanipa definition yake?
Yeah.
Hebu float on.
Is a migration in which people move from one country to another country in social and economical.
Unakubali history sio?
Yeah.
Una mpango kwa nani ukimaliza history?
History ni compulsory, yani ili kurahisisha kupata kombi kwa watu wa arts. Kwa hiyo ni lazima nipiganie
Kwa hiyo umeplan kwenda kusoma kombe gani ukwenda?
HGL.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana. Unaitwa bwana nani?
Mwarizo Jumanne.
Unakubali somo gani mzee?
Sana sana physics, hesabu.
Mimi na swali kwenye physics. Newton's second law inasemaje?
Newton second law nakwambia the inasema
Vipi haipandi?
imetoka kidogo.
Na hapa nipo ndani ya maabara ya Mwanazuoni Secondary School, nimemkuta mwalimu na baadhi ya wanafunzi wamejumuika. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, habari za saizi?
Salama. Samahani kwa kusumbua, lakini ni kipi ambacho kinaendelea?
Ya, hapa niko kwenye maabara yetu ya Mwanazuoni Academy. Nimeungana na wanafunzi wangu kwa ajili ya kuelezea masomo kwa njia ya vitendo. Kama unavyojua masomo ya sayansi ni masomo ambayo tunafundisha kwa njia ya theory, lakini pia tunafundisha kwa njia ya practical. Kwa hiyo niko hapa na vijana wangu kwa ajili ya kuwaonesha ni jinsi gani mambo yanavyoenda kwa njia ya uhalisia, kwa maana kwamba kwa njia ya vitendo.
Sawa, ni mwalimu nani hapa?
Ya, kwa majina mimi naitwa Mwalimu Jason King, ni mwalimu wa somo la physics, lakini pia ninafundisha somo la mathematics.
Basi sawa mwalimu, endelea.
Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ni kwenye maabara yetu. Hapa kwenye meza yetu kuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia kwenye practical za kwa upande wa physics. Tuna vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya practical za umeme kama unavyoona, tuna vifaa kama hivi ambavyo ni ammeter. Ammeter kama inavyojulikana kwenye mambo ya umeme ni kifaa kinachopima umeme. Lakini pia tuna kifaa kingine kinaitwa voltmeter, ambayo voltmeter kazi yake huwa ni kucontrol kasi ya umeme. Lakini pia tuna vifaa vingine hapa, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tuna galvanometer. Galvanometer yenyewe huwa inafanya kazi ya kureflect small amount of current ambayo inapita kwenye circuit. Lakini pia tuna vifaa vingine kama kile pale kinaitwa ni resistance box. Lakini tuna vifaa vingine kama hii hapa tunaita ni variable resistor. Lakini pia tuna vifaa vingine vya kwa upande wa mechanics, kwa maana kwamba practical za upande wa mechanics. Tuna retort stand pale, tuna vifaa kama hizi hapa ambazo tunaziita ni pivot kwa ajili ya kufanya practical equilibrium. Lakini pia tuna vifaa vingine kama hizi glass block na vifaa vingine kama hivi hapa kwa ajili ya kufanya practical za upande wa topic ya light.
Naam, na hapa mmekuja kudiscuss nini topic?
Sasa hapa leo na demonstrate topic ya light, kwa maana kwamba ninaangalia kwenye physics tuna kitu kimoja tunakiita ni critical angle, lakini pia tuna kitu kingine tunakiita ni refractive index. Sasa ili tuweze kuverify hiyo critical angle na refractive index, huwa tunatumia vifaa kama hivi hapa. Tunatumia kifaa kimoja kinaitwa ni glass block, tunatumia kifaa kingine kama hiki hapa, hii ni cardboard kwa ajili ya kuchorea, lakini pia huwa tunatumia vifaa vidogo vidogo kama optical pin hizi hapa, lakini pia tunatumia thumb pin. Pia Pia tunatumia kifaa kimoja kinaitwa ni protractor kwa ajili ya kumeasure angle, kwa sababu hii critical angle na refractive index ni vitu ambavyo vinategemea mwanga ambao unasafiri kwenye mstari mnyoofu. Lakini mwanga unaosafiri kwenye mstari mnyoofu huwa unafika sehemu unapinda, kwa sababu mwanga ukiwa unasafiri kwa kukutana na media mbili ambazo ni tofauti huwa una tabia ya kupinda. Kwa hiyo tunatumia vifaa hivi hapa kwa ajili ya kudemonstrate. Sasa ili tuweze kuangalia critical angle na refractive index kwenye light, huwa tunatumia vifaa kama hivi hapa. Unachukua cardboard kama hii hapa na unachukua white paper unaweka kwenye karatasi. Tunatumia thumb pins kama hizi hapa kwa ajili ya kuweza kubana karatasi vizuri ili isiweze kuyumbayumba wakati tunapokuwa tunachora. Sasa ili tuweze kuverify critical angle na refractive index, tuna kifaa chetu hiki hapa ambacho ni glass block. Ukitumia glass block ukaiweka vizuri kwenye karatasi, huwa tunaipachika katikati ya karatasi hapa kwa ajili ya kutengeneza size vizuri kwa ajili ya kuchora. Kwa hiyo nikishaiweka hivi hapa, nachora mstari kwa kupitia kwenye kona ya glass block hivi hapa, nazungusha huku, nazungusha hivi. Sasa nikimaliza kuzungusha hapa, nachukua rula yangu ambayo ni rula yenye sentimita kama 30 hivi. Nachukua hii box ambayo nimelichora kwenye karatasi nalitenga katikati. Natenganisha katikati hapa. Ninapotenganisha katikati hapa, natengeneza mstari mmoja ambao unaitwa ni normal line. Normal line maana yake ni perpendicular line ambayo ina separate kati ya upande mmoja na upande mwingine. Lakini ni line ambayo inatengeneza 90 degree kwenye kioo. Sasa ili niweze ku verify critical angle na refractive index, lazima kwanza nijue, kwa sababu kwenye light tuna kifaa kitu I mean tuna kitu kimoja kinaitwa ni incident ray na refracted ray. Incident ray ni ile ray ambayo tunaitengeneza ambayo inakuja ku strike kwenye nini? Kwenye kioo. Kwa hiyo nitachukua kioo changu nitakiweka, lakini kabla sijaweka kioo lazima nichukue kipima pembe ambayo tunaita ni protractor, nikiweke hapa niweze kupima angalau engo mojawapo. Nikishapima angalau engo mojawapo naweza nikapima labda ni assume hii engo ni 30. Nachukua rula yangu nanyosha mstari kwa maana kwamba kuweza kutengeneza mstari mmoja ambao unaitwa ni incident ray. Nikishamaliza nachukua pini ambazo tunazitumia hizi optical pin, naweza nikaseti nikasimamisha pini ya kwanza, lakini pia nikasimamisha pini ya ngapi? Ya pili. Hizi pini zina act kama object ili niweze kuangalia au kuverify ni jinsi gani mwanga unaweza ukasafiri kwenye mstari mnyoofu. Kwa hiyo nikishamaliza nachukua hii glass block yangu nairudisha. Sasa ili niweze kujua kama nilivyokuambia, mara nyingi mwanga unasafiri kwenye mstari mnyoofu, lakini mwanga utapinda tu pale endapo utakapokutana na media mbili tofauti. Kumbuka hizi pini zimekaa kwenye hewa. Kwa hiyo kutoka kwenye hewa kuja kwenye glass block ni media moja. Unavyo strike kwenye glass block maana yake utatend ku bend kwa sababu hii glass block ni media nyingine. Na hii glass block kumbuka ina density tofauti na density ya hewa. Kwa hiyo mwanga utapinda wakati unapopita kwenye nini? Kwenye glass block. Sasa ili niweze kuverify kwamba mwanga unapinda, lazima niangalie kwa upande mwingine kuweza kuangalia zile pini mbili ambazo nimeziweka kwenye mstari mnyoofu kule zitaonekanaje kwa upande mwingine. Kwa hiyo nitainama hivi, nitaanza kutafuta hizo engo zinaonekana kwenye njia gani. Nitazitafuta hizi pini, nitatafuta pini ya kwanza nitaisimamisha hapo, lakini pia nitatafuta pini ya pili nitaisimamisha hapo, ambazo hizi pini mbili zinaonekana ziko kwenye mstari mnyoofu na zile pini zilizoko kule. Sasa ili niweze kuverify kwamba zimesafiri kwenye mstari mnyoofu, manake inabidi nitoe pini hizi hapa, niziondoe, nitoe pini niziondoe hizi, alafu nichukue rula niweze kuunganisha. Naunganisha huu mstari ili kuelekea kwenye kioo cha kwanza, lakini pia naunganisha mstari kuelekea kwenye line ambayo inaonesha angle of incidence. Kwa hiyo utakuta kuna angle of incidence hapa ambayo imetokana na nini? Na incident ray, lakini pia inatengenezwa na normal, lakini pia kutakuwepo na refracted ray ambayo inatokana na I mean kutakuwepo na refracted angle ambayo inatokana na refracted ray ambayo imesababishwa na kupinda kwa mwanga wakati unakatiza kwenye glass block. Sasa nikimaliza lazima nichukue kipima pembe niweze kurekodi sasa. Nitarekodi angle of incidence ilikuwa ni kiasi gani. Kwa mfano mara ya kwanza nilikuwa na angle 30, itabidi nichukue kipima pembe niweze kuweka hapa kupima angle of refraction. Kwa mfano hapa ukiangalia hapa nimepata angle of refraction R ambayo ni ngapi? Ni 20. Sasa ili niweze kuverify critical angle na total internal reflection, manake sasa lazima nitafute uhusiano uliopo kati ya angle of incidence na angle of refraction, ambayo hiyo kuweza kuiverify huwa tunaenda kwenye second law ya light ambayo inazungumzia the relationship between sine of angle of incidence and the sine of angle of refraction, ambayo constant tunayoipata inaitwa ni refractive index.
Nashukuru kwa muda wako. Na mapokeo ya wanafunzi wako ndani ya somo ambao unafundisha yakoje?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu unajua masomo ya sayansi haya huwezi ukafundisha kwa theory peke yake. Ndio maana tunajaribu kuingia maabara kufundisha kwa njia ya vitendo ili angalau vijana waweze kupata kile wanachokihitaji zaidi. Kwa sababu haya masomo yamekuwa changamoto kwa sababu wanafunzi wengi huwa wanajifunza theory, sasa anashindwa kuendana na vitendo ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ukimfundisha kwa vitendo, maana yake kwa mwanafunzi inakuwa ni rahisi kuweza kudemonstrate, lakini pia kufanya in real life anayokuwa anaishi kwamba amesoma theory lakini pia anakuwa anajua practical inaendaje.
Na ni changamoto zipi ambazo unazipata kwa wanafunzi wako na unazitatua kwa namna gani?
Changamoto tunazozipata ni unajua wanafunzi tunavyokuwa tunafundisha haya masomo yanahitaji kufundisha kwa utaratibu kidogo. Ukifundisha haraka haraka wanafunzi wanaweza wasielewe, kwa sababu haya masomo yanahitaji, changamoto kubwa sana sana ni vifaa tunavyovitumia. Kwa unahitaji unakuta tunaingia kosti kubwa sana ya kununua vifaa, lakini vifaa kama unavyoviona hivi tulivyonavyo hivi vinapasuka ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni uharibifu wa vifaa na vitu kama hivyo, lakini tunajitahidi kuviendo kwa ajili ya kuweza kumfanya mwanafunzi aweze kufurahia masomo ya sayansi.
Kwa ambao hawaamini kwenye masomo ya sayansi una lipi la kuambia?
Mimi ninataka niwashauri kwamba masomo ya sayansi ni masomo ambayo ni marahisi sana. Kwa sisi ambao tumesoma sayansi, mimi sijawahi kuamini kama sayansi ni ngumu kuliko arts. Huwa naamini arts ni ngumu kuliko sayansi. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye ana changamoto tu anaweza akaja Mwanazuoni Academy hapa sisi tukamsaidia jinsi ya kuweza kufaulu masomo ya sayansi.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, karibu sana.
Asante, asante. Au umekuwa unamsikiliza mwalimu wa physics ndani ya maabara akikuambia ni yapi ambayo alikuwa anafanya na nini ambacho unatakiwa ufanye wewe ambao unaikimbia masomo ya sayansi. Ulikuwa na Thompson. Shukrani sana kwa muda wako wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Chas Online Media. Kipindi chako kilikuwa ni Scholars Hub, na hapa kama tulivyokuambia tulikuwa ndani ya Mwanazuoni Academy maeneo ya Gongo la Mboto, mitaa ya Mzambarauni. Umesikia na kujionea ni yapi wanafunzi walikuwa nao na baadhi ya walimu. Pia usisite kutuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube na Twitter. Napatikana kama Chas Online, bila kusahau Facebook napatikana kama Chas on Chas. Ulikuwa na Tom Santana, bila kumsahau my brother from another mother James Tanaswaro. Mpaka muda na wakati mwingine, tukutane tena.